Inakuwa
Sasa nenda kawaulize kwa nini wanafeli. Nenda kawaulize nyinyi vijana, Simba wanakupeni imani na nyinyi, Simba wanakupeni hela, Simba wanakupeni fomu, nyinyi kwa nini mnafeli? Uliuliza
tawauliza.
nani anafeli katika Simba na wachezaji wenyewe? Nani anafeli?
Inaweza kuwa ni timu, wachezaji wanaenda wanapata hawapati nafasi.
Kama timu inafeli, kwa nini iliwachukua?
Wachezaji wakienda hawapati nafasi.
Sasa mimi nataka nikupe ofa wewe Singano. Nataka nikupe wewe ofa Mwanaisha Rukani. Hela yangu ya kula imebakia mfukoni 20,000. Na nikitoa hii wadau watasikia, watanitumia namba yangu ndio lele nitaokota, maisha yataenda. Wewe niambie mchezaji gani unaamini Simba mzawa hajapewa nafasi ili uchukue 20,000?
Sawa?
Mzawa wa Simba ambaye Omali Omali
Kaangalia listi ya Simba.
na amepewa thank you.
Kaangalia listi ya Simba. Nasema kaangalia listi ya Simba. Sasa leo natoa mtihani, natoa ofa nyingine. Wewe mara kwa jezi namba ngapi Simba? Sasa jezi hujui utamjua mchezaji.
Alikuwa ni mshambuliaji yule.
Binafsi hata Ladack hajapewa nafasi ya kutosha.
Moja katika vipaji ambavyo naviheshimu sana Ladack Chasambi mdogo wangu. Na imani alipata nafasi, ni mchezaji mzuri, ni kipaji ambacho Tanzania tunakitegemea, lakini Chasambi anajua kuna muda kwenye timu utacheza na kuna muda kwenye timu hutocheza. Kama ataondoka Simba atapata nafasi sehemu nyingine, na imani atakwenda kuonyesha kipaji chake, atakwenda kuipambania na inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo yake atakwenda kutimia.
Kelvin Nashon, mkata umeme ndani ya Simba, anasema kabla hujamfikia Rushine De Reuck na Ismail Tule, inapaswa umpite Yusuf Kagoma na Kelvin Nashon.
Moja katika ndoto ambazo zimekwenda kutimia ni hizi. Mara nyingi nilikuwa naota naokota hela nikiamka asubuhi sina. Lakini kuna siku moja niliota kuona namna ambavyo nashuhudia kwa mara nyingine tena kwenye timu kubwa, kwenye timu bora barani Afrika. Namba 6 anacheza Kagoma, namba 8 anacheza Kelvin Nashon. Alafu nikawa naangalia mastreka wa timu nyingine wanapata tabu. Zile ndoto sasa zimetimia. Kelvin Nashon hatimaye amekuja kuwasili Simba Sports. Hongera mwenyekiti wa bodi Clatous Magori, hongera makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba na kamati ya usajili, mmefanya kazi nzuri. Wana Simba wamefurahi, wana Simba wameenjoy. Moja kumuona mchezaji mzawa mwenye kiwango kikubwa Kelvin Nashon anakuja Simba Sports. Nimwambie Kelvin Nashon amekuja kwenye timu kubwa, kuna malengo makubwa, aje pambane, hakikishe malengo ya Simba yanatimia na malengo yake yanafanyaje? Yanatimia. Kwa sababu moja, Yesu hajawaacha wale ambao wanaowaongoza katika dunia. Aliwaambia yafaa mimi niondoke. Endapo nisipoondoka, kwanza alianza kusema mimi ndimi njia ya uzima na kweli. Huwezi kwenda kwa Baba ila nchi hii. Ukitaka kwenda Ulaya nenda Simba kwa mchezaji.
Si yaani ukitaka kwenda Ulaya uende Simba.
Simba ndo njia.
Kevin amesoma maandiko ya Yesu aliposema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba. Kevin kila akikaa ameanza Singida akaona ola, kila akikaa Pamba Jiji ola. Na mimi namwambia Kevin, ukienda kuonyesha kiwango kile, ukienda kuonyesha jitihada zile, malengo yako yanakwenda kutimia. Miaka miwili mingi Kevin, tutakuona unatoka Simba Sports unakwenda zako wapi? Sema basi amini. Mbona nakuitikia?
Kisugu, ratiba imetoka bwana siku hii ya leo.
Ya, nimefurahi sana na naipongeza sana bodi ya ligi, lakini naipongeza sana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Moja, inaonyesha mabadiliko makubwa na ndani na wakati. Ratiba imetoka. Nafikiri Simba tunaanza na Kagera Sugar. Tukitoka na Kagera Sugar tunakuja na Pamba Jiji. Tukitoka na Pamba tunakuja kucheza na Singida Black Star. Moja, kabla sijamwagia maua bodi ya ligi. Lakini hizi mechi zote Simba anatakiwa kucheza nje na uwanja wake wa nini? Wa nyumbani. Lakini ratiba imezingatia pia kuangalia maslahi mapana ya vilabu hivi. Maana yake unapokwenda kumpangia Simba kwenye kanda moja na kwenda kumaliza mechi zote, hii unamtengenezea mazingira mazuri hata kwenye bajeti ya maisha yake, sio nenda rudi. Hongera sana bodi ya ligi kwa namna ambavyo ratiba ilivyotoka. Najua kuna muda mwingine wanakutana na changamoto bodi ya ligi. Wanaweza wakatoa ratiba, lakini nchi kama nchi kuna mambo yakatokea. Kuna muda mambo yanatokea ambayo yako nje ya uwezo wao. Hatupaswi kuwalaumu bodi ya ligi, dhamira na nia zao sio hizo kwenda kubadilisha ratiba, lakini kimsingi kwanza tusifie hiki ambacho tumefanyaje, tulichokiona. Lakini nipeleke maneno yangu kwa wanasimba.
Tunaanza safari ya mafanikio, tunaanza safari ya matumaini. Siku moja nimekaa na dada yangu Mama Doris, nimekaa na blaza wangu rais wa Dodoma Juma Katenga, wakanambia ili ukitaka kufanikiwa lazima usimame na msemo unaosema umoja ni jambo jema, utengano ni nini? Tunaweza tukasajili wachezaji wazuri Simba, tunaweza tukawa na management nzuri Simba, tunaweza tukawa na technical bench bora Simba, lakini sisi wana Simba wa chini kama tukuweza kuungana, malengo hayawezi kutimia. Ili malengo ya Simba yatimie, tuwakumbuke wazee wetu akina Yusuf Wazari waliopita, tuwakumbuke maneno yake na mzee wetu mzee Kilomoni. Wametengeneza slogan ya Simba wakasema Simba nguvu moja. Tukisimama kwenye slogan ya nguvu moja, kwanza tunakwenda kanda ya Ziwa kwenda kukusanya point 9 na goli 12. Na haya maneno nasema na maana. Moja katika mainfluencer ambao hawakurupuki ni Kisugu. Nisikilizeni waandishi wa habari. Leo hii kaburi la Chalifu lile pale, wako wana Simba wanapambana kuivuruga Simba.
Ah, Kisugu. Mbona mapema hivyo?
Wako wana Simba wanaendesha vikao kuibomoa Simba. Wewe mzee, unajua maeneo ya kwenu jana Kisutu hakukuwa na mkutano saa 4 asubuhi. Njoo hapa kwenye maiki ukatae. Tuambizane ukweli ili tufike.
Wasaliti bado wanaendelea ndani ya Simba Kisugu.
Watu 30 wameitana jana wakiongozwa na viongozi wao watatu. Kimbaya zaidi wanawaambia wiki ijayo njooni, kila mmoja abebe picha zake za nini. Najua malengo ya picha ni nini. Yako mengi Kisugu napaswa kuyazungumza, lakini si nyakati zake. Hizi nyakati za kuhubiri amani, nyakati za kuhubiri umoja, kuna namna ambavyo Simba anakwenda kufanikiwa kwenye mipango yake. Simba ikishinda hajashinda magoli, imeshinda Simba. Simba ikishinda hajashinda Mangungu, imeshinda Simba. Mbaya zaidi, hichi kikundi kinaonekana kiko kwa ajili ya maslahi, hakiko kwa ajili ya maslahi mapana ya Simba Sports. Walaaniwe nyinyi waandishi wa habari, marafiki zangu, nawapenda sana, na niko mipango, naongea na wadau na watanisikia, wanichangia hata mbuzi watatu nifanye mpango, nikutane na waandishi wa habari niwapongeze katika hiki mnachokifanya. Lakini mkitaka kugombana na mimi interview ole wenu mwikate, wewe Tuzo kakate interview wote. Wewe Sanga, huyu kijana wako Singano, ole wenu mwikate interview hii. Mimi naongea kwa maslahi mapana ya Simba Sports. Moja, kwa nini naongea? Kwa sababu ya maslahi mapana ya Simba Sports. Mimi faraja ya familia yangu ni Simba kufanya vizuri. Mimi mwaka jana babangu alikuwa anaumwa, nikakaa naye nyumbani miezi 6, nimemuguza, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Siku moja mzee alikuwa anatetemeka sana, presha imempanda, amelala chumbani. Mjukuu wake Farsi Tarki anasikiliza mpira, basi sauti kaiweka kubwa. Mbaraka Mpenja analalamika, anasema huyu ndio Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Mzee alitoka ndani akamuuliza vipi huko, akamwambia baba mwamba, babu mwamba kashafanya nini? Akamwambia pressure ilikatika shehe. Yaani leo Simba ikienda kufanya vizuri, baba yangu pressure inatoka, maisha yake yanaendelea, ana enjoy. Leo siwezi kumwacha kizuruda mmoja anayekuja kupambana ili kuhakikisha Simba sifanye vizuri. Akome.
Kisugu ni nani huyo? Maanake watu wana maswali ni mengi.
Nyakati sahihi ni nyakati za Mungu. Mungu akiniamrisha kutaja nitataja.
Kwa sababu naamini katika khairi min Allah, shari min Allah. Nyakati sahihi zikifika nitasema. Guys, watu wanapambana. Leo hii kuna mchezaji imekuja ofa zaidi ya 3 billion point 5. Management wanasema hatuwezi kumtoa kwa sababu Simba wana malengo yao. Wewe tulikupa nafasi, umeshindwa, kaa pembezoni, waachie wengine, maisha yaende. Simba sio sehemu ya kutafuta pepo. Kama unataka pepo usiende msikitini na makanisani. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana.